So umekaa tu umelala hivi, haina maana wala haisaidii.
Sawa shangazi.
Basi endelea kupumzika. Acha mimi niende niendelee na kazi zangu huku. Lakini pole mwanangu.
Hodi brother.
Wacha.
Naam.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu kiti hapa. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Nilipita hapa na kuafua. Nimechoka sana ndugu yangu, nikashindwa hata
Naona unafuafua.
Nafua ndugu yangu.
Sasa brother,
Pacha kazi ndugu yangu.
Kaka.
Niambie ndugu.
Asante sana.
Naona umekuja na jambo jema.
Ya. Nimekuja na jambo jema kweli. Ile swala ulionituma niifuatilie mimi na Maganga limekaa sawa, lakini japo Maganga yeye mwenyewe hizi siku mbili tatu hayuko sawa, ila nimekuja mimi mwenyewe, lakini akijaribika kitu bwana brother Salma tumemuona.
Umemuona?
Tumemuona.
Wapi?
Salma kumbe bwana yuko kwa Stone.
Stone huyu?
Stone huyu huyu. Kumbe yule jamaa alipohama alikuwa ameshamchukua, walihama naye kwenda wapi? Kwa shangazi yake.
Mungu wangu.
Ehe. Ndio hivyo. Na isitoshe sasa yule shangazi yao mchawi bara. Brother mchawi.
Mungu wangu.
Mimi mwenyewe yule dada nilikutana naye yule shangazi yao. Mwanamke piskali, ukimwangalia kweli sema huyu mwanamke. Nikaanza kumpiga swaga nini, sinajua mambo ya kiume. Akaniambia, oh, sijui we kijana moto wangu unaweza. Mimi nikasema sishindwi kitu mama, ni swala tu la kukubali uone vitendo. Akaniambia njoo. Unaona? Mimi kaenda kumkumbatia bwana. Nilichokutana nacho, nikakutana na bonge la jogoo, bata.
Wewe.
Bata kubwa, yani kubwa. Yaani mwanangu nilitoka nduki ndugu yangu. Kwa mimi cha kukushauri wewe kama kaka yake na yule mdogo wako, fanya tafiti umtoe.
Mungu wangu.
Kwa hiyo unaweza ukashtukia akaenda na maji mdogo wako.
Wachu. Kwanza niseme asante kwa taarifa. Manake mdogo wangu mimi nimehangaika sana kumtafuta. Sasa ni miezi miwili toka toke nyumbani hapa. Nikiangalia mimi nimemlea kwa gharama kubwa sana mdogo wangu. Hasa kama ameamua kunidharau na kwenda kuishi kule, basi
Basi brother, mimi niseme kitu kimoja, kwa sababu wewe hapo ndo kaka yake, yule mdogo wake, na wewe ndo una maamuzi. Sasa kama una maamuzi, mimi naona ulichokuwa umenituma nilifuatilia na ulinisisitiza sana kwamba nijitahidi. Mimi nimemuona na taarifa nimekurejeshea. Kwa hiyo hayo atakuwa mambo yako, mimi nitakuwa sito kuingia kwenye familia yako, wewe ndio unajua.
Basi sawa Wachu. Nashukuru kwa taarifa ulioniletea. Ila jibu ndio hilo. Katika tumwache akae maisha yake ndio aliyochagua basi.
Basi brother, haina shida, mimi nikuache uendelee na shughuli yako hapa.
Haya basi haina noma. Ngoja mimi niendelee kufuafua hapa.
Basi sawa. Mchana mwema.
Mdogo wangu huyu. Sijui alipatwa na nini.
Nilikuwa namlea mazingira mazuri hapa nyumbani, hakosi kitu chochote. Leo hii wakunitoroka mimi nyumbani. Ona sasa familia hizoenda, familia za kishirikina. Sasa ni matatizo haya. Haya.
Shangazi. Naona unafagia fagia.
Nafagia nafanya usafi. Karibu shangazi.
Asante shangazi.
Safi shangazi.
Unaona nilivyokuwa nakwambiaga? Angalia sasa shangazi yako.
Shangazi. Unataka kunifanyia nini shangazi?
Shangazi, wewe ni mchawi.
Shangazi, unataka kuniua mimi shangazi yako?
Ah, Mungu wangu.
Umefikia stage hii Stone? Uniue mimi? Ha?
Shangazi, hivi unataka mimi nife bila mtoto kama wewe? Kila siku unatoa mimba za mke wangu.
Unaona sasa ulichokuwa unaambiwa? Shida huwa hamuamini. Angalia sasa.
Yaani sasa hivi tuko unataka kuniua mimi shangazi yako?
Umeamini leo?
Ah, siamini. Shangazi, nilikuwa naambiwa kila siku. Kwa nini gauni lako hili kila siku nalivaa ubadilishi moja tu? Mlango wako umefunga kila siku, kumbe kuna matunguli humu ndani. Shangazi, mimi hapa pamenishinda. Na kuachia nyumba yako na kuacha. Baki na matunguli yako humu ndani, ndio maana ufungui huu mlango. Leo nimeona ubaya wako umeadhirika live.
Shangazi, mlizani mkinikimbia sitowapata. Mimi huwa sikimbiwi. Na ujio wangu hapa nimekuja kwa sababu moja tu. Naomba ukamwambie huyo mume wako kitu alichokifanya sijapendezwa nacho hata kidogo. Kama wazazi wake niliweza kuwaua mimi kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Sembuse yeye ni mtoto mdogo sana. Mwambie aache hiyo tabia na aache kunifuatilia. La sivyo atanijua kwamba mimi shangazi yake ni mtu mbaya sana.
Wewe
Shangazi kuna
umeanza kuchanganyikiwa? Nini?
shangazi huko shangazi.
Niko wapi?
Shangazi. Shangazi, nimemwona shangazi kakuta bafuni jamani shangazi.
Ina maana shangazi kaanza kuja tena paka huku.
Nakwambia hivi shangazi kanitokea tena nyingi.
Hivi huyu shangazi anatutafuta nini? Kwake katufanyia vituko vingi, tumemkimbia tumekuja hapa. Na hapa ameanza kutufuata.
Yaani mume wangu, maneno aliyozungumza shangazi yako Hamna kwa kweli. Yaani kaniambia maneno makali shangazi.
Huyu shangazi, hizi ni dharau. Vituko vyote alizofanya kwake haitoshi, kaamua aanze kuja huku. Yaani vituko vyote yaani ametoa mimba bado haitoshi. Ameanza tena kuja huku. Sasa sikia. Huyu shangazi, hizi ni dharau. Mimi ni mwanaume, sitaki kuzoelewa hivi. Leo shangazi naenda kumuua.
Shangazi ni shangazi, bora usimfuate, muache. Kasema hivi usimfuatilie, bora umwache.
Wewe leo naenda kumuua. Wewe subiri.
Sasa unaenda wapi sasa?
Wewe subiri. Ehe, afadhali tumekutana shangazi. Hivi wewe shangazi unanitaka nini? Kwako ulikuwa unatufanyia mauzauza kila siku, tena ya kila aina. Nimehama kwako, nimekuja kwangu, bado unanifatafata. Wewe shangazi, unanitaka nini? Mke wangu unanifanyia vituko kila siku. Mara umtokee. Mimba ya kwanza umeitoa. Ya pili ukaitoa. Shangazi, hivi wewe hauna moyo wa utu? Au kwa kuwa wewe uzai shangazi, umeamua na mimi unifanyie hivyo nizeeke bila mtoto? Shangazi. Shangazi, naongea na wewe. Umemfanya mtoto wa watu mke wangu kakonda. Visa vyako ni vingi. Umekalia ushirikina kila siku. Ninakukoseaga nini shangazi? Shangazi, kosa langu nini? Shangazi, mimi leo nakuua. Naongea na wewe afu upo kimya. Shangazi, mimi leo nakuua.
Si unataka kuniua? Niue. Ulitaka kuniua, niue. Umeshindwa nini? Yaani hadi wewe leo mtoto wangu, shangazi yangu, unataka kuniua mimi shangazi yako? We ni mtoto mdogo sana. Na kuona kama vile kinda kwenye kiota. Huwezi kunifanya chochote kile. Unaweza ukaondoka.
Mama!
Sasa nimerudi salama. Da.
Haya, kuna nini tena huko?
Ah, shangazi kashindikana.
Shangazi?
Akanipiga na kitu kizito. Nilikuwa nimepania nikamuue kabisa. Da.
Aya, umemuua.
Ah, nimeshindwa. Shangazi hauliki.
Ha?